Kwa jina la Yesu, tamka kwa maneno yako mbele za Bwana, tamka maneno mbele za Bwana aliye hai. Mwambie yeye, mwambie yeye, mwambie ni rafiki mwema, ni baba yetu, ni baba yetu anayejishughulisha na maisha yetu, anayetupenda, anayetuwazia mema. Hakuna kama yeye, hakuna kama yeye, hakuna kama yeye. Hata kama wanadamu hatutaki, lakini yeye anatutaka. Hata kama wametukataa.
Mwabudu Bwana. Bwana anakuhitaji akutane na wewe.
Ndiyo Bwana, ni wewe peke yako Bwana, wewe peke yako.
Nyosha mikono yako juu. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Wewe peke yako Bwana. Kila mtu aliyeko mahali hapa Bwana, moyo wake unakuelekea wewe. Utukufu wako Bwana ni mwingi, unakusudia uguse watu wako. Aliyekaa naomba usimame, kuna kitu kinatokea. Kuna mtu ni mgonjwa anapona sasa. Kuna mtu amefungwa anafunguliwa sasa.
Kuna mtu na mateso anatoka sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho wa Bwana yupo, Roho wa Bwana yupo ili aponye, Roho wa Bwana yupo ili afungue. Jina la Yesu. Mioyo iliyo migumu ya kumwabudu Bwana, Bwana anailainisha. Ile mioyo ya jiwe inakuwa mioyo. Baba anailainisha, anapenyeza roho wake, anapenyeza nguvu yake kwa jina la Yesu.
Pokea huo uwezo. Kuna mtu mmoja anapokea uwezo hapo alipo.
Pokea tu ikubali.
Receive the power.
Pokea nguvu. Pokea nguvu.
Upako wa Bwana uwe juu yako. Nasema naiona nguvu, kuna mtu anapokea nguvu. Receiving the power of God. Kuna mtu anapokea nguvu. Nasema pokea. Nasema ikutoe, ikutoe, ikutoe kwenye mateso kwa jina. Anayesema naumwa, ni wakati wa kupona, ni wakati wa kuwekwa huru, ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kufunguliwa. In the mighty name of Jesus.
Asante Yesu. Baba, nikikunitoa nainua mikono kukuabudu. Baba, nikikumbuka ulivyoniponya nainua mikono na kuabudu. Baba, nainua mikono. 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 Baba, nainua mikono yangu. Baba, nainua mikono. Inua mikono yangu. Baba, nainua mikono. Shangilie Yesu kwa makofi mengi mengi. Shangilie tena Bwana. Shangilie tena Yesu kwa makofi. Shangilie tena kwa makofi. Shangilie tena kwa makofi. Thank you, Jesus. Unaweza ukaketi sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Nakusalimia kupitia jina la Yesu tena. Tunapomaliza ibada kuna vingine tutaendelea navyo kama wenye sadaka na shukrani na vitu kama hivyo, lakini pia na viongozi wengine ambao viongozi wapya ambao ni watendakazi tutawaombea. Kwa hiyo nataka tufanye haraka tu juu ya ujumbe huu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nakusalimia kupitia jina la Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Siku ya leo ninao ujumbe maalum.
Today I have a special message.
Naomba watu wa Mungu mnisikilize kwa makini,
And I beg you for your attention.
na nataka Mungu akusaidie.
And I want God to help you.
Kwa sababu
Because
moja tu.
of one thing.
Kwa sababu mimi najua tuko hapa ili Mungu atubadilishe.
Because I know we are here for God to change us.
Tuko hapa ili Mungu akutane nasi.
We are here for God to meet with us.
Tuko hapa ili Mungu abadilishe hatima zetu.
We are here for God to change our destinies.
Na ndio maana ninachokiamini ni kitu kimoja tu, kwamba unapokutana na Yesu, ukamfuata Yesu, ukamkubali Yesu, lazima huwezi kubaki kama ulivyo.
That's why what I believe is one thing, that when you meet with Jesus and you follow him, you accept him, it is a must. You can never remain the same.
Kuna hatua unapiga, kuna maisha yanabadilika, maisha ya kimwili na kiroho.
There is a step that you just go. There's a life that will change. The life of spiritual and physical.
Kwa hiyo mimi kama mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameniweka hapa, ambaye Mungu amenikusudia niwepo hapa, nataka leo nikueleze mambo kadha wa kadha yanayoweza kukufanya ukapokea baraka kutoka kwa Mungu, yanayoweza kukufanya ukakutana na mkono wa Mungu, yanayoweza kukufanya ukabadilishwa, yanayoweza kukufanya ukaonekana katika taswira nyingine.
And as I, man of God, that God has brought me here, that God has brought me here, I want to tell you today that will help you for you to receive blessing from God, that can help you to meet with the hand of God, that can help you to be changed, that can help you to be seen in another image.
Mambo ya kiroho yana utaratibu, lakini pia mambo ya kiroho yana kanuni.
The spiritual things have their own protocols. They have their own protocols.
Pasipo kuzijua hizi kanuni, unaweza ukashangaa unabaki vile vile.
Without knowing these protocols, you can remain the same.
Unamwabudu Mungu aliye hai, lakini unabaki vile vile.
You worship the living God, but remain the same.
Ila si makusudi ya Mungu ya kwamba wewe unayemwendea ubaki kama hivyo ulivyo.
But it's not the purpose of God that those to remain Said, this is not his purpose.
sio makusudi ya Mungu. Sasa leo kuna ujumbe maalum ambao nataka nizungumze na kanisa, nami nazungumza kama baba.
So today there is a special message that I want to talk with the church. I'm talking with the Father.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kama baba ulivyo na familia nyumbani, unavyoweza kukaa ukazungumza na watoto wako, nami nataka nizungumze na familia ya Mungu.
As a father having a family at home, you can sit and talk with your children. But I want to talk with my family of God.
Nataka nizungumze na familia ya mji wa makimbilio.
I want to talk with the family of the people of Jesus.
Nataka nizungumze na familia ya JC, wanawake kwa wanaume, vijana wa kike na wa kiume, watoto na watu wote.
I want to talk with the family of Jesus. Men and women, youth, children.
Natamani mnisikilize kwa makini, na Yesu wa mbinguni atakubariki, na Yesu wa mbinguni atakusaidia.
I wish for you to hear me. And Lord Jesus to bless you. And Lord Jesus to help you.
Leo nimesema, nitakuja kusema nazungumza kama baba.
And today I'm talking as a father.
Hebu andika ujumbe wako, andika somo.
Write down this message.
Somo linaitwa mchungaji.
The message is called Pastor.
Andika mchungaji.
Pastor.
Bwana asifiwe. Kanisa letu sasa mwaka mwezi ujao tarehe 10 unakuwa unatimiza mwaka mmoja toka tuanze mahali hapa.
On the coming month, we'll be having 1 year from where it was started.
Tulianza kwa unyonge, lakini Mungu anazidi kututia nguvu.
We started a little, but God is continuing to strengthen us.
Jana sio ya leo, na naamini leo haitokuwa, kesho haitokuwa kama leo.
To yesterday is not our, and tomorrow today, tomorrow will be not
Kwa nini? Kwa sababu Yesu yuko pamoja na sisi.
because Jesus is with us.
Palipo na Yesu mabadiliko ni lazima.
Where there's Jesus, changes must be.
Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa ajili ya mambo yote anaendelea kuyafanya.
So we glorify God for everything that is done.
Lakini ili familia iende vizuri, lazima wajue namna gani, lazima baba hatoe mwelekeo tunaendaje, kwa sababu safari yetu sisi sote bado ni ndefu mbele.
But for the family to go forward, the father must give a direction how to go. Because our journey is still far.
Nikiangalia hapa sura, sioni mtu wa kufa kesho.
When I see, I don't see anybody to die tomorrow.
Labda ukitaka kufa ni wewe, lakini nikiangalia kwa jicho la kimungu, nikikuangalia kwa jicho la kiroho, ninaona bado kuna watu walio hai mahali hapa ambao bado wanatakiwa kuishi kwa ajili ya makusudi ya Mungu.
But if you want to die, it's you. But as I see by the eye of God, as I see by the eye of the Spirit, I see the living people here that they have to live for the purpose of God.
Kama ni wewe unaamini bado unaishi, sema amina iliyoshiba.
If you believe that you live, say amen.
Kwa maana hiyo sasa, naomba mnifuate kwa makini.
So, follow me carefully.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mchungaji.
Pastor or shepherd.
Mchungaji ni nini?
Who the shepherd?
Mchungaji kazi yake ni nini?
Who is the work of what the goodness of the shepherd in your life?
Mchungaji ana umuhimu gani kwenye maisha yako? Mchungaji nini anafanya kwa maisha yako?
What he does in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu aliposhusha vipawa na karama,
So when God lends gifts,
lakini aliposhusha huduma
when he brought service,
ministry, aliposhusha huduma tano,
so when he brought a fivefold of ministry,
alikusudia
he had a purpose.
wale wachache wanaochaguliwa
Those few who are appointed
waweze kuwaongoza wengine.
to lead others.
Miongoni mwa huduma aliyoichagua Mungu ni huduma ya kichungaji.
Among of these ministries that God has ordained is the ministry of pastoring.
Mtu anaweza akawa mtume, anaweza akawa nabii, anaweza akajiita mwalimu, mchungaji, lakini kama anachunga kanisa, manake pamoja na huduma zote anazozisema, lakini kuna huduma ya uchungaji ndani yake, na ndio maana anakaa na watu, na ndio maana analea watu.
Somebody can be an apostle, can be a prophet, can be a teacher or a pastor. But if he is leading the church, apart from all ministries that there is a ministry of pastoring in him. That's why he stays with people. That's why he cares of people.
Mchungaji ni mlezi, ni mlezi wa roho za watu na maisha yao.
A pastor is a caregiver of people in their lives.
Yupo ili kuhakikisha watu wanakuwa na tumaini.
He's there to make sure that people, that they have hope.
Yuko ili kuhakikisha watu hawakati tamaa.
He's there to make sure that people do not give up.
Yuko ili kufungua waliofungwa.
He's there to set free those who are in bonds.
Na ndio maana wachungaji, mchungaji wa kweli, Biblia inasema mchungaji wa kweli ni yule anayetoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
That's why a true pastor, the Bible said that a true pastor, he is the one who gives his life for his
Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 11, Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema.
The book of John, God said, I am a good shepherd.
Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
A good shepherd brings down his life for his sheep.
Mchungaji mwema ni yule anayetumia muda mwingi kuomba kwa ajili ya watu wa Mungu.
A good shepherd is the one who uses a lot of time, a lot of his time to pray for the God people of God.
Mchungaji mwema ni yule anayetumia muda kutatua matatizo ya watu.
The one who uses his time to get solution of people problem.
Mchungaji mwema ni yule anayewapa watu muda wake, kwa sababu yeye Mungu amemweka ili awe msaada kwa watu wengine.
The one who gives people his time. Because God has placed him for him to be a help of others.
Ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema kwa maana yawapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa. Lakini ukishuka tena anasema tena yawapasa watu kuitafuta sheria Kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Kumbe kazi ya mchungaji ni kuhakikisha ana maarifa.
So the work of a pastor is to make sure that he has knowledge.
Anapokuwa na maarifa, wale wanaomfuata nyuma wayachukue yale maarifa yawasaidie kwenye maisha yao.
When he has knowledge, those who follow him must take that knowledge to help them in their lives.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Punge mkono namna hii.
Wave your hand.
Bado nakuja, sijafika namna hiyo.
So I'm coming.
Nataka nikufundishe kitu.
I want to teach you something.
Watu, Mungu anapokuletea mtumishi wa Mungu kwenye maisha yako,
So when God brings a man of God in your life,
mtumishi wa Mungu kutengenezwa ili akawa mtumishi ni gharama.
so a man of God to be a man of God, it costs.
Ni mwanadamu kama wewe, anakula kama wewe, anavaa kama wewe, anaumwa kama wewe, lakini kuna gharama Mungu kuna gharama yule mtumishi ameilipa ili kufika sehemu ikafika sehemu wakaja watu kumsikiliza.
He is a man like you. He eats like you. He wears clothes like you. He got sick like you. But there is a price. There is a price that he paid for him to be heard and people come to him.
Kuna mazingira amepita na maisha amepita.
There is an environment he passed through and life passed through.
Mungu inapofika sehemu akamwamini mtumishi, ndipo anapoweza kuvuta watu kuwaleta.
When God reaches a point and believes in that person, that's where when he can attract people to come to him.
Na ndio maana mimi hapa sina mtu.
That's why here I don't have a person.
Watu wote mlioko hapa ni wa Mungu.
Everyone you are here, you are people of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu mimi sijakugharamia kukuokoa.
Because I did not pay for your price to be saved.
Aliyekugharamia ni Yesu Kristo aliyeenda msalabani.
The one who paid the price was Jesus, who died for you in that cross.
Ila mimi nimetumwa kusimama kwa ajili ya Yesu.
But I am sent for you to stand in behalf of Jesus.
Na wote wanaohubiri ukweli wametumwa kusimama kwa ajili ya Yesu.
And those who preach the truth, they are standing in behalf of Jesus.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanatumia muda mrefu
So, man of God uses much of the time to seek God for people,
kumtafuta Mungu kwa ajili ya wanadamu, kutafuta watakachosema kutoka kwa Bwana,
to seek what will be saying from God,
lakini kuhakikisha familia ya Kristo inakuwa na kuongezeka.
but to make sure that the family of Jesus is growing.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mchungaji sio kuhubiri tu.
A pastor is not only to preach. A pastor is only not to pray God.
Mchungaji sio kuvaa kora na suti tu, ni zaidi ya hapo.
It's more than that.
Nataka nikufundishe kitu kama mwanafamilia wangu.
I want to teach you something as my own family.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord Jesus.
Sasa mchungaji amewekwa na Mungu,
So a pastor is brought by God.
na kama ameletwa na Mungu, maana yake aliyemwajiri nani?
If he has been brought by God, it means the one who employed him is God.
Hakuna ajira ngumu kama kuajiriwa na mtu usiyemuona.
There's no hard work that being employed by the person you don't see.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Yaani umeajiriwa ila mwajiri wako haonekani.
You are employed, but you don't see the employer.
Watu wengi ambao umeajiriwa na watu mnaowaona.
Many people who are employed, you are employed by the employers that you can see.
Asipokulipa mshahara unaweza ukamshtaki.
If they cannot pay you a salary, you can
Unaweza ukamfuata ukamwambia, jamani, mbona unanifanyisha kazi alafu haunipi ujira wangu?
follow them and ask them for your salary.
Lakini Mungu hatumuoni ila tunamwamini.
But God, we do not see him, but we believe in him.
Na tunaamini tunamuona kupitia matendo yake anayofanya na kupitia maandiko yake matakatifu.
And we believe that we see him through his deeds and through his words.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Sasa Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9 na ule mstari wa 13.
So the Bible says on the book of Corinthians, 1 Corinthians chapter 9, verse 13.
Biblia inasema hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale wahudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu. Paulo analiambia kanisa la Korinto. Lakini ule mstari wa 14 wa Korinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 13 hadi 14, mstari wa 14 anasema, na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Sijui kama nazungumza na mtu hapa. Ili andiko nalielewa vizuri. Wale wanaofanya kazi ya Injili, Biblia inasema imewapasa kula katika Injili.
Those who preaches, they are supposed to eat from that.
Paulo alikuwa anazungumza nini hapa?
What was Paul saying there?
Kuna kitu alikuwa anamaanisha.
There's something that he meant.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Pungani mkono, kuna watu wanaanza kusinzia.
Wave your hands, wave your hands.
Sasa nisikilize kwa makini.
So hear me attentively.
Mtumishi wa Mungu yoyote,
Any man, a man of God,
sio kwamba kwa sababu ni mtumishi
it's not because he is a man of God.
anahubiri na kuombea watu na kupona, anafundisha watu na neno la Mungu.
He preaches and prays for people and deliver people. He teaches people the word of God.
Sio kwamba Mungu waga anashusha riziki kutoka mbinguni.
It's not like God brings manna upon him from heaven.
Wangapi mnalielewa?
How many do you understand?
Yaani sio kwamba nikija hapa Unasema Baba, shusha milioni 1.
It's not that I come here and tell God, God, bring me 1 million from heaven.
Alafu ghafla milioni pa.
And a million comes miraculously.
Yaani ingekuwa hivyo hii kazi ingekuwa rahisi sana.
If it would have been that's the way, this work will be easy.
Lakini Mungu anapomleta mtumishi wa Mungu kwa watu,
But God, when He brings His man to people,
mtumishi ni mmoja, watu ni wengi.
the man of God is one, but people are many.
Mungu anaelewa kabisa kwamba wale watu wengi hawawezi kushindwa kumtunza mtumishi wa Mungu mmoja.
God understands clearly that those many people, they cannot fail to take care of a man of God.
Ndio mawazo ya Mungu.
Those are the thoughts of God.
Lakini
But
ni vigumu sana
it's very hard
kwa kanisa la sasa.
for the current church.
Ujue mimi ni msema kweli na napendaga nihubiri ukweli, kwa sababu ukweli mtu hajawahi kujutia, ila uongo una mwisho.
So you know that I am a truth teller, and I like to preach truth, because truth can never somebody, but lies have end.
Kwa nini una mwisho? Kwa sababu ukija kugundua ukweli au ukajua ulidanganywa, tayari huwezi kuamini tena.
But because when you come to know the truth and know that you have been lied to, and you can never no longer believe.
Lakini ukweli wako unaumiza.
But the truth comes with bitterness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kanisa la sasa, au tuseme kanisa la Afrika,
The current church, the Church of Africa,
lina ugumu fulani
has having any hardness
wa kuifanya huduma iende.
to make a service to go forward.
Ndio maana nataka nikufungue masikio leo ni unielewe.
That's why I want to open your ears to hear.
Watumishi wengi
Many men of God,
wanaoweka viingilio kwamba ili kumuona mchungaji lazima utoe, wengine inategemea na level zao.
those who places the amount for you to see them.
Wengine wameweka 10,000, wengine wameweka 20,000, wengine wameweka 50,000, wengine wameweka laki, wengine mpaka 500,000 wakina kiboko ya wachawi.
Others have been they place 10, others 20,000, others 50,000, others 100,000, and others 500,000.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ni hatua ambazo wameweka weka.
Those are things that I brought.
Kwa Mungu
For God is not right.
sio, haipo.
It's not right.
Lakini wakati mwingine mazingira yanawalazimisha wafanye vile kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu.
But sometimes the environment causes them to do bad things. Why? Because of hardness of the hearts of their followers.
Na wengine wanaanza kuuza mafuta. Mimi kuna watu nawajua walianza vizuri kwenye kazi za Mungu.
Others, I know that they started well in the work of God.
Mungu alikuwa anawatumia bila mafuta
God was using them without
vizuri sana,
He was using them very well.
lakini walipofika sehemu
But when it reached a point, a service not going forward.
huduma iendi, kwa sababu huduma iendi kwa maombi tu.
Why? Because a service not going forward because of only prayers.
Huduma inahitaji pesa, wana wa Mungu wa mji wa makimbilio.
A service needs prayers of many people of God.
Mwambie mwenzako huduma inahitaji pesa, kwa sababu hapo ulipo ni pesa, hapo ulipokaa ni pesa,
Because where you are sitting is man that caused you to sit there.
kiti ulichokalia ni pesa, jengo ulilokalia ni pesa, sauti unayoisikia ni pesa.
A chair that was sitting on there, the chair, the sound you're hearing is because of money.
Sasa watumishi wanapoona mambo yanaenda ndivyo sivyo,
So when the man of God see that things are not going forward, they lack.
wanakosa uvumilivu. Unakuta tayari wameweka vitega uchumi vya kuhakikisha huduma zao zinaenda na maisha mengine yanaendelea, kwa sababu mtumishi ni mwanadamu, ana na familia, anahitaji kula na vitu vingine.
So they lack patience in doing something. And they have families and they have things to do.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Somo letu linaitwaje? Mchungaji.
A pastor or a shepherd.
Sasa ndo mchungaji anaongea katika hilo somo. Bwana Yesu asifiwe sana.
So it's the shepherd or pastor who is speaking.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Nataka kusema nini watu wa Chanika na watu wote ambao umehudhuria asubuhi ya leo na watu wote ambao mnaniangalia kupitia YouTube, nataka kusema kitu gani hapa?
What I want to tell you, people of church, and those who come here in service, and those who are following through YouTube, what I want to tell you,
Kuna vitu ambavyo Mungu akiviangalia vinamsikitisha.
there are things that God, when He sees them, He feel bad.
Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja, ni rafiki yangu tu, huwaga naongea naye, yupo Canada.
Yesterday I was talking to a person, he was my friend. I do talk with him, he's Canada.
Yeye ni mtu wa Rwanda, lakini alishawahi kuishi hapa Tanzania, Kenya, wapi.
He is a Rwandan guy, but he lives in Canada with his family.
Yeye anaishi Canada na familia yake. Akawa anasema mtumishi wa Mungu, kuna vitu tulikuwa tunazungumza kuhusu huduma.
He was telling me, there are things we are talking concerning the service of God.
Bwana asifiwe sana.
Pray the Lord.
Akaniambia Sisi wa Afrika, akawa ananisimulia maisha ya mjomba wake, ni mchungaji wa kanisa la Pentekoste Rwanda.
He told me, us Africans, he was giving me a story of his uncle as a pastor of a church in Rwanda.
Anasema anakaribia kustaafu, maana umri umeenda miaka 60 na kitu, ila anaishi kwenye nyumba ya udongo.
So he is about to retire, but he lives in a mud house.
Akawa anasikitika, anasema Afrika tukoje?
So he was feeling bad and saying, we Africans,
Kwa sababu sisi tunavyokaa na huku watu wanaijua kazi ya Mungu, wanajitoa.
the people of God here, they know the work of God in Canada. They do give themselves.
Ujue mkitaka huduma iwe nyepesi na ninyi mpokee baraka, wana wa Mungu, lazima mjifunze namna gani ya kumtumikia Mungu na kujitoa.
So a service to be easy and for you to receive blessing, the people of God, you must learn how to work for God and give yourself to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Isiishie tu kuabudu na kuondoka.
Let it not be ended by worshiping and go away.
Kuna watu ni kuabudu na kuondoka,
There are people come only to worship and go away.
na bado huyo mtu anatamani Mungu akutane naye ambariki.
But still, those people want God to meet with them and bless them.
Sio rahisi kama unavyofikiria.
It's not easy as they think.
Hello.
Hello.
Ulize mwenzako unampenda Yesu?
Ask your neighbor, do you love Jesus?
Ulize tena unampenda Yesu?
Do you love Jesus?
Kwa nini nayasema hayo yote?
Why am I talking of this world?
Kwa sababu tumekuwa katika uchanga sasa, tumekuwa mwaka mmoja, tumekuwa kidogo.
Because we have been a little, but now we are growing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inanisikitisha sana.
It pains me a lot.
Na huwaga mimi sipendi kuhubiri masomo haya.
And I do not like to preach about those things, but it pains me a lot.
Ile inanisikitisha sana. Mtu mzima.
A grown man or woman.
Mtu mzima, napozungumza mtu mzima unaelewa mtu mzima.
A grown man. A grown man or woman.
Unavaa vizuri kutoka nyumbani.
You wear smart from home.
Uko vizuri.
You care, you hair smart.
Kama ni mama umesuka vizuri.
And you have rolled your hair very well.
Na wanja umepaka.
You have decorated yourself.
Na lipstick umepaka.
You have decorated yourself.
Na hereni umevaa.
And you have gold rings.
Na kiatu unatembea kama unataka kupaa mbinguni.
You have got a good shoes.
Alafu muda wa sadaka unatoa shilingi 500.
But at the time of offerings, you bring only 500.
Ujue kuna watu mnaroga maisha yenu bila kujua.
You don't know that you are bewitching yourself without knowing.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi leo nimekuja kusema ukweli.
So here I come to talk truth.
Na ukinichukia usirudi.
If you are offended, do not come back.
Uende huko ambako unapataka.
If you are offended, but I want to help you.
Ila nataka nikusaidie. Na mimi waga na msemo mmoja hivi.
And I have one motto, that when God calls a person
Mungu anapomuita mtu akamleta kwa watu,
and he brings him to people,
watu wakashindwa kumpokea, Mungu waga anatengeneza njia nyingine.
and the people fail to receive him,
Hakuna mtumishi wa Mungu aliyeitwa anayeweza kukwama kimaisha, hayupo.
there's no man of God that has been called by God and failed in life.
Biblia inasema kama hao watu hawataniabudu, yani nini? Mungu ana uwezo wa kuinua mawe.
God can raise up stones to worship him.
Mawe ni yapi? Ni watu hata ambao wategemei.
What are stones are people that you are not.
Unga mkono nani? Wangapi mnanielewa?
How may you understand?
Wangapi mnanielewa?
How may you understand?
Kila siku nasikitika, nasema hivi ni Chanika kwamba ndio imerogwa. Yaani ujue tukiishi kwamba Chanika pagumu pamerogwa, hamtatoa maisha ninyi, nawaambia.
So if we believe that then Chanika is a bad place, you will not come out.
Yaani huo ndio ukweli huo. Chanika hakuna ugumu, hapa ni Dar es Salaam hakuna ugumu.
In Chanika, there's no hardness. This is Dar es Salaam. There's no hardness.
Pagumu ni kuzimu tu, ukishaenda kuzimu basi.
What is hard is when you go into Hades.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Siku nyingine mpaka anayehesabu sadaka anazileta ofisini kwa Onyonyo. Yaani leo mchungaji sadaka za leo kwa kweli.
Sometimes an usher comes with the offerings and say that, oh, man of God, this offering.
Yaani anakuja amesikitika.
She comes very weak.
Namwambia tulia, uwe na amani.
And I tell her that he have peace, be peace.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Ndio maana kuanzia mwaka kesho tutakuwa tunasoma mapato na matumizi.
That's why from the coming year, we'll be reading what we have got and what we are doing with money.
Mtacheka mpaka mfe.
You will build.
Kwa sababu ni vituko.
You will be laughing because you will be surprised of what will be coming out.
Na ndio maana nikasema hili somo na ubiri na wanaona waone, kwa sababu umati wote huu, hebu msele mulika kidogo. Umati wote. Na kuna mama wazuri sana na wababa safi kabisa. Mevaa vizuri safi kabisa. Mungu tubariki sana.
You are very smart with all the people.
Sasa
You are smart, you are smart.
umati wote huu unamtolea Mungu sadaka shilingi 50,000.
All of this mass, it brings only 50,000 for God as an offering. Right.
Yaani sote hapa 50,000 ikiwa nyingi sana 70.
All of us here, only 50,000. If it is Much, it's only 7,000.
Je, ngojeni niwafungue kitu kimoja.
So let me reveal it to you something.
Mimi muda wangu wote ni kanisani,
All of my time is church,
ni kuombea watu, ni kushauri watu.
is to pray for people, is to advise people.
Na wewe unayenisikia ni shahidi.
And the one who hear me, you know.
Hata ukipiga simu saa ngapi napokea, tunaomba.
Even if you call me anytime, I do pick.
Nina shida jamani, okay, pole sana.
So
Yaani muda mwingi mwingine anakubipu, lakini mshirika utafanyaje? Unampigia. Bwana asifiwe sana.
sometimes somebody calls you and you call her back or him back.
Hii kazi ni ngumu sana.
This work is hard.
Lazima Mungu aweke roho yake ndani yako, utambue umuhimu wa kuwa na mchungaji.
God must bring His Spirit in you for you to understand the goodness of having a pastor.
Naamini Mungu akiweka umuhimu wa kumjua mchungaji, hakuna kitakachokwama kwenye kazi ya Mungu.
So I believe that when God brings the necessity of having a pastor, there is no hard thing that you will have in your hand.
Wangapi mnanielewa?
How may you understand me?
Nisikilize tena, nakuja.
Hear me again.
Sasa sadaka inapatikana kwa sababu ulikuwa hujui, ila nakwambia ukweli, kwa sababu ni familia. Hata kama ni mgeni na nini, usijali, kwa sababu naamini hata unakosali hizi habari zinazungumziwa. Ila tofauti hapa, sidhani kama ulishawahi kusikia nalazimisha watu kuchanga michango. Ulishawahi kusikia nalazimisha?
So here you have never heard somebody I forcing somebody to bring offerings.
Silazimishi mtu, ila mtu anafanya kwa moyo wa, kwa sababu mimi na imani yangu ya kimungu.
Everyone does from the heart, because I have my own faith in God.
Na usije ukadhani kwamba hapa kuna msaada wote. Hakuna msaada unaotokea hapa.
Don't think that there is a help here. There's no help that comes here.
Wakati najenga tu ilitokea muujiza, mtu mmoja akajenga hapa akanunua na vyombo na vitu, muujiza ukaishia pale.
When I was building, there's a miracle that somebody brought an offering. That miracle ended there after building these things.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord.
Unajua masomo kama haya watu waitikiaje amina.
So this teachings, people becomes low.
Ila ingekuwa nasema mchana wa leo, mchana wa leo naona mtu anapanda ndege, oh, sema baba. We pumbavu ni sema baba. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Leo natamani niseme mpaka nijisikie vizuri.
So today I wish to talk until I feel myself at ease.
Okay, sasa inapatikana, ngoja nikwambie, chochote unachokiona hapa ni gharama.
So let me tell you, everything that you see here is of its cost.
Feni inayokupepea ni gharama, ni umeme.
The fan that is being good air.
Hatuombi Roho Mtakatifu akaingia ndani ya feni, my friend.
We do not pray for Holy Spirit to enter the fans.
Sio kadhani labda kuna upako wa kusababisha feni zizunguke. Ni umeme, ni pesa, ni unit, ni huku inahitaji pesa.
Electricity, we do pay electricity for you to get a good air from those fans.
Mapato ya hapa kanisani kwa wiki
That which we get as offerings in the church.
200,000 huwezi ukaipata. 200,000 huwezi kwa wiki yote.
Per week, we do not get 200.
Jumatano inahusu vipi?
We do not have get 200 per week.
200,000 huwezi kuipata. Mimi nasema hiyo ni roho ya umaskini inatuandama, ila inakuandama.
That is, I said, that's the spirit of poverty that is upon us.
Mimi hainiandami. Mimi najua kumtolea Mungu. Kwa nini nakufundisha haya? Kwa sababu kuna vitu utapambana navyo utadhani ni mzimu wa bibi, kumbe ni mzimu wa kwako ambao unakuzuia usimjue Mungu kumtumikia.
I'm teaching this because you can feel bewitched yourself because you don't know how to serve God by your accumulation.
Sasa sadaka hata 200,000 ikitokea ni muujiza 200,000.
So if it happens at once only, you have to talk.
Nisikilize, 200,000 uliotoa inasaidia nini?
So let me advise you the electricity that you see
Umeme unaouona kwa wiki 40,000 umepungua, lakini waga 40,000 50,000 kwa wiki.
every week is about 40,000 and 50,000 shillings.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Unanisikiliza vizuri?
Do you hear me carefully?
Unifuate ili unielewe vizuri, kwa sababu ni kuna watu wakati mwingine wakiona wananipigia sababu wanasema mchungaji ana hela, ana hela, wewe unazitoa.
So follow me carefully.
Wewe vipi? Nina hela, wewe unazitoa. Unatoa shilingi ngapi? Mpaka useme mchungaji ana hela. Mimi naishi kwa neema ya Mungu.
So I do live by the grace of God.
Bwana asifiwe tu Mungu.
Praise the Lord before God.
Okay, umeme 40,000 mpaka 50,000.
So electricity bills are about 4,000 and 50,000 shillings.
Mlinzi analipwa kwa mwezi. Kuna mlinzi aliacha kazi inayompa hela kubwa akaja hapa analipwa hela ya aibu, lakini sina namna kwa sababu anaelewa mazingira.
A security. So a security man is paid 5,000 shillings.
Twende ni kwenye 200,000 hiyo hiyo, usisahau hilo.
On that 200,000.
Lakini 200,000 hiyo hiyo kila wiki nahitajika siku 7 kanisani.
So upon that money, every week I am needed for 7 days at church.
Hata nisingekuwa natumia gari, kipindi hicho nilikuwa natumia pikipiki kwenda nyumbani na kurudi 8,000 kila siku.
Even if at the time I was using a motorcycle, I was using about 8,000.
Tuko pamoja?
We are Are we here together?
Aliyesinzia naomba umwamshe. Shetani asije akamfanya akasinzia hapo baadaye somo likashida. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
200,000 hiyo hiyo.
So out of that 200,000, these instruments you see, there are times they malfunction.
Hivi vyombo mnavyoviona kuna wakati speaker inaungua. Mnaonaga zinabebwa. Ni kwenye 200,000 hiyo hiyo.
So out of that 200,000,
Yaani hapo nazungumzia huduma, sizungumzii maisha binafsi.
so I am talking about only of serving, not of my personal life.
Lakini tuko na vijana wengine wanatoka mbali.
So we have the youth here.
Kila Jumapili lazima niwape nauli.
Every Sunday I do give them the transport fee.
Wengine nawatunza mimi mwenyewe.
Others I do take care of them.
Aliyekuwa anapiga drama ametoka Mbeya.
The drummer boy comes from there.
Mimi ndo nilimtumia nauli haje.
I am the one who sent him transport fee.
Anapoishi pango nalipa mimi.
Where he lives, I am the one who pays.
Lakini lazima ale, lakini lazima apate na matumizi mengine.
He must eat. He must get the money for himself.
Mwambie mwenzako 200,000 hiyo hiyo.
That's 200,000.
Sisi kama unabisha tu shemasi aje hesabu hapo uone. Hebu mtu mmoja naomba niletee bahasha hapo. Kuna bahasha nimeacha hapo mezani. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mwambie mwenzako 200,000 hiyo.
200,000.
Halafu mchungaji ninakuja madhabahuni, Baba saidia watu wako wafanikiwe, watu wako wafunguliwe, watu wako wapate uchumi, watu wako biashara iende katika jina Yesu. Wakati mwingine nachukua mpaka zile fomu ninaanza kuzisema, Baba watetee, Jehova huyu mama nikiangalia sura naiona, huyu mama anateswa na hiki, msaidie.
So
Wewe huko wiki nzima unatafuta maokoto.
the whole week I am praying and you are searching for life, searching for money.
Unatafuta maokoto, baada ya kutafuta maokoto siku ya saba mwambo unaingia kanisani.
After getting money, on the seventh day you come to church.
Muda wa sadaka jeto.
At the time of offering, you bring only 500.
Mimi nilidhani za watoto, ila sasa zinakuwa nyingi. Watoto mbona wachache hawa?
So I thought that this comes from children, but
Unajua nimemuuliza mama akasema watoto sio watoto, hizi sio za watoto.
I saw that this comes from children, but I came to know that this is from others from the glowing that are bring 500 to the altar.
Hata za wababa wenye ndevu kama za kwangu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wangapi mnanielewa?
How many do you understand?
Mazuri eh?
Is it good?
Twende kidogo mbele.
Let us go forward.
Sasa hiyo ilikuwa ni upande wa huduma.
Those were the side of the service of serving.
Kuna maisha binafsi.
There is a life of personal life out of service.
Kula, kula na kula rafiki yangu.
To eat, I do eat, all people of God.
Nakula, familia inakula.
I eat. My family eats.
Na matumizi mengine napanga, mimi sina nyumba napanga.
And I do live by
Napopanga nalipa umeme.
where I live, I do pay bills.
Nalipa maji, nalipa bili mbalimbali. Unazosikia.
I do pay for bills where I live.
Sasa nataka kuzungumza nini?
What I want to tell you.
Kwa sababu unakuta kila kitu kinachotokea kanisani kinanielekea mimi.
So you'll find that everything that is done in church.
Hadi asubuhi nimeona message nikasema, nikawa na hasira, ila baadaye nikasema huyu tu hajakosea tu, ila hajui nipo katika mawazo gani. Mchungaji, betri zimeisha, mpaka betri mchungaji hazijue. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hakuna watu wenye moyo wa Mungu kusema lakini mtumishi wa Mungu hapa tusaidiane hapa.
There's no people of God that can say, oh, man of God, let us help him.
Kuna shida gani hapa tukwamuane?
Let us help each other here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi sina kazi yoyote, sina biashara yoyote.
I don't have any work that I don't have any business that I'm operating.
Lakini uwezo wa kupata kazi niko nao.
But I have the ability to search for work.
Mimi sio mbumbumbu.
I am not a fool.
I'm a teacher by profession
Mimi ni mwalimu kama kazi yangu na degree ya elimu.
with bachelor of education. Nina ndugu yangu ana shule, naweza nilifundisha pale, naweza kalipwa 700,000, 800,000 kwa sababu inalipa vizuri.
So I have my relative that he goes to, but Jesus told me that you must work for me.
Lakini Yesu alisema hapana mara kadhaa, lazima unitumikie. Na mchungaji akishaanza kufanya kazi, watafute wachungaji ambao ni wafanya kazi, ambao ni wafanya biashara.
So when a man of God started to work, look for the men of God that are doing works, that are businessmen,
Yani sio kwamba yeye muda mwingi yupo kwenye biashara.
that all most of the time is in their businesses.
Nguvu ya Mungu mtaisikia kwa wengine.
The power of God will hear them from others.
Lakini pia atakuja kanisani kutimiza tu kwa sababu ni mchungaji.
But sometimes we come to church only to fulfill because he's a pastor.
Ndio maana Malaki niliyokusomea inasema kinywa cha kuhani kinahifadhi maarifa.
That's what in Malachi said that the mouth of a priest Keeps knowledge.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mtu mmoja akaniuliza, mchungaji, mbona huvaa suti?
One person asked me, why man of God are not wearing a suit?
Nikamwambia suti naipenda sana. Na naipenda.
I told him that I do love suits,
Ila sasa suti nainunuaje?
but how can I buy those suits?
Nikamwambia wakati wa Mungu ukifika nitavaa.
I told them when the time of God comes, I will wear.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nisikilize kwa makini.
Hear me carefully.
Siko hapa kuomba huruma yako.
I am not here to beg for your.
Hilo nielewe vizuri. Ila niko hapa nikufundishe, ukitaka uipate baraka kutoka kwa Mungu, hakikisha yule anayechunga roho yako
But I'm here to teach you that if you want to get blessed, make sure that the one who takes care of your spirit,
unakuwa sehemu ya maisha yako.
that you are part of his life.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Is there anybody who understands?
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Is there anybody who understands?
Kwa hicho Mungu anachokujalia
That thing that God gives you, do something.
fanya. Usije ukategemea muujiza kutoka mwingine. Mungu anakusubiri wewe mwenyewe, kwa sababu Daudi alipokimbilia kwenye pango la Adulamu, Biblia inasema alianza na watu 600, lakini watu walikuwa katika makundi matatu. Kundi la kwanza Biblia inasema walikuwa wenye uchungu, wenye dhiki na wenye madeni. Biblia inasema Daudi akawa jemedari wao. Lakini ukisonga mbele, baada ya kukaa wale watu, Daudi akawafundisha, akawaombea, wakaambatana pamoja naye. Biblia inasema wale watu walikuja kuwa matajiri na walikuja kumsapoti Daudi katika utumishi wake.
Amen.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Kuna watu ni wasaulifu sana.
There are people here are forgetful.
Unajua yule mama angekuwepo ningemsimamisha. Mama mmoja ambaye alishuhudia siku ya mkesha akasema alifanyaje?
There is a woman who gave testimony at the night of overnight.
Alikuwa na pingili za mgongo kila wiki, alikuwa anatumia sijui laki ngapi.
She had the backbones were.
Wangapi mnamkumbuka?
How many remember?
Sasa yule mama akaleta shukrani.
So she blew the Thanksgiving offering.
Ikumbuke kwa mwezi alikuwa anatumia si chini ya 700,000
Remember, per month she was using about 700,000, up to 1 million per month.
kwenda mpaka milioni. Ila kwa sababu Yesu ni mjinga, akaja kumshukuru Yesu kwa shilingi 10,000 aliyemponya pingili za mgongo ambazo kila wiki alikuwa anaenda kutibiwa.
But because of Jesus, she came to thank Jesus only with 10,000. The one who healed her back pain, backbone.
Mwambie mwenzako, mthamini Bwana Mungu wako. Mwambie tena, ithamini nyumba ya Mungu.
Value God, your God. Value the house of God.
Mthamini mtumishi wake, ndipo utakapoziona baraka.
Value the man of God. That's how we see blessings.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe tena.
Praise Lord Jesus.
Wangapi mmenielewa?
How many of you understand?
Somo letu lilikuwa linaitwa
Our message was about a pastor called Shepherd.
na kuhubiria ili unielewe mtu wa Mungu. Yaani mimi nakuweka wazi zaidi uelewe.
I'm preaching to you for you to understand very well.
Ndio maana hata usipofanya mimi sitakuwa.
That's why if you don't do, I will not force you.
Lakini wewe ndo unazidi kudidimia.
But you are the one who will be brought down.
Haujawa kwenye madhabahu sawa sawa.
You are not attached well to an altar.
Ngoja nikupe story ya kweli ambayo imenitokea wiki hii hapa.
Let me give you a testimony, a true story that it has happened to me on this week.
Nikakaa nikapiga mahesabu.
So I said to them, I was doing calculations.
Hii gari ili niende kanisani kila wiki nahitaji niweke si chini ya 100,000 mpaka 150,000 mafuta.
So every week I need to use to pay for fuel about 100,000.
Achana na service kwa sababu gari bado mpya haisumbui. Achana na masuala ya service. Mambo ya kumwaga oili unaweza ukaendesha hata mwezi kilomita kadhaa ukaenda ukamwaga oili. Sasa nikasema mbona hata mafuta nakosa?
So I said that, oh, why is it if I even have no money for fuel?
Nikasema lazima nikuuze wewe gari.
I said that I must sell this car.
Na kuuza, naenda nachukua kagari kadogo
I'm selling this car. I am getting to buy another small car.
ndo naanza kutembelea.
I will be using that small car.
Nikamwomba Mungu kwamba nataka niuze gari.
So I prayed to God that I want to sell this car.
Usiku nimelala, Mungu akanipeleka katika roho.
At night, God brought me to spirit,
Akanirudisha shule ya msingi niliyoisoma.
and He brought me back to my old school, second school.
Nikaiona gari yangu ninayotaka niuze iko nyuma na ile gari ninayotaka ninunue iko mbele.
I saw the car that I wanted to sell it in my back, and the one I wanted to buy it on my front.
Nikatoka nikaiangalia kama mara mbili mbili.
So I went and saw it, look at it twice.
Alafu nilipoamka nikaanza kuomba hii nini, nikaona,
So I wake up, I started to pray.
nikaambiwa ukiuza hii gari
So I told that I was told that if you sell this car, you have brought yourself back.
umejirudisha nyuma. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu hii gari kuna aliyechangia.
Because this car has nobody offered anything for me to buy this car.
Nani alichangia hela nioshe mkono?
Hata kama ulichangia 500 wewe nyosha.
Even if you offered even 500, just wave your hand.
Hii gari Mungu alinipa kwa muujiza.
It's only God who brought a miracle for this car.
Hakuna Mtanzania aliyechangia hela.
No Tanzanian any man gave.
Ilikuwa tu muujiza pap nikaipata.
It only was by miracle.
Ikiwa mpya.
It was new.
Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Bless the Lord, people of God.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord.
Pungiani mkono mmoja.
Wave your hand.
Wangapi mnampenda mchungaji wenu?
How many do you love your pastor?
Muulize mwenzako, una uhakika unampenda?
Are you sure that you love your pastor?
Mwambie mwenzako Mungu akusaidie.
To your neighbor, God help you.
Lakini pia nataka hili niliweke sawa vizuri kabisa.
But also, I want to make it clear.
Kama wewe ni mshirika wa hapa,
If you are part of this service or church,
unajishughulisha
and you do work,
na hutoi zaka, hautoi fungu la kumi,
and you do not bring 10% of your income,
sio muda nitakwambia utafute kanisa lisilotoa fungu la kumi.
it's no longer much time that I tell you to go and search for a church that does not receive offering.
Sawa watu wa Mungu, mmenielewa?
Is it clear? Is it clear before God?
Mmenielewa?
Is it clear?
Unapotoa zaka andika jina lako.
When you bring your 10%, write down your name.
Nataka nilipe wala kwa sababu kama kuna wezi ambao watoi zaka wanaturoga, wanaturudisha nyuma watu.
If there are people who are stealing the 10% of God, they are causing us to go back.
Kama utoi zaka na narudia tena, bora tubaki 30 lakini waliokusudia kumpenda Mungu.
I am repeating this.
Sema amen.
It's better to remain 30, but those who love God.
Uzuri mimi nawafahamu wote, najua huyu anafanya nini, huyu hafanyi, huyu bado anatafuta kazi, naelewa vizuri.
So I do know you. I do know you. I do know you very well.
Sasa usije ukashangaa siku moja nasimama nasema Mwalimu Melkisedeki, naomba utafute kanisa lisilotoa zaka.
So do not be surprised that one day I'll call out your name and tell you to go to church for
Usije ukashangaa. Au fulani tutaonana mbinguni, katafute kanisa lisilo.
I'll call out your name. I'll tell you that we'll see each other in heaven.
Usije ukashangaa kabisa.
Do not be surprised. Clearly,
Lengo la Yesu sio kuwa na watu wengi kanisani wahuni.
the purpose of Jesus is not to have many people in the church, but better to have five people that love Jesus, that know Jesus.
Bora tu ukawa na watano lakini wanaompenda Mungu. Hilo ndio kusudi la Yesu. Maana Biblia inasema walipo wawili au watatu kwa jina langu nami nipo katikati.
Because he said, where there are two or three, I am with them, among them.
Mwambie mwenzako, wewe si unakula zaka kila siku?
Ask your neighbor, you do eat 10% every day.
Alafu mimi nakumbuka siku nilihubiri somo toka mbele tukaongoza sala ya toba. Lakini wizi uko pale pale.
So I remember that people came to repent of that and still they are stealing.
Yesu akusaidie sana.
Jesus help you a lot.
Yesu akusaidie sana.
Jesus help you a lot.
Kwa sababu mimi ninachojua kila mtu hapa anahitaji abarikiwe amuone Mungu. Si ndio watu wa Mungu?
Because everything that you know, everybody here wants to be blessed by God.
Hivi ninavyokufundisha hizi ndizo kanuni. Usije ukategemea baraka ziji kwa maombi, baraka zinakuja kwa kanuni ya kimungu.
This which I'm teaching you, there are protocols. Blessings are not coming by prayers, only by following the orders of God.
Alikuja mama mmoja ameokoka, anaduka Kariakoo, amepoteza karibia milioni 28.
They came here, a woman that she lost about 28 million.
Ananiambia nilikuwa na mtaji umepanda.
She told me that
Alafu mimi ni mzee wa kanisa, nikamuuliza unatoa zaka? Akasema mchungaji, nilipoacha kutoa zaka kanisani ndipo mambo yangu yakaanza kuporomoka.
I asked her, you have
Nikamwambia mama, hujarogwa wala siwezi kukuombea, na kuombea Mungu akutie nguvu, nenda uanze upya, uanze kutoa zaka kanisani kwenu.
I told her you are not bewitched. I'll just pray for you and go start bringing 10% at your church.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Salimia jirani yako kwa mkono, mwambie habari za leo.
How are you?
Uliyenielewa punga mkono.
If you understood, how do you understand?
Umenielewa? Wangapi mmenielewa tena?
How do you understand?
Njoo mtu mmoja. Mtu yeyote tu. Haya, njoo. Anayeogopa kuja maana yake ndo anatoaga hizi hizi. Mungu wangu. Fungua tu, mwaga hapo. Sababu unatakiwa ufundishe watu kwa mifano. Mwaga zote. Haya, toa hizo. Toa. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Umeziona?
Do you see this?
Hizi ndizo sadaka za watu wa Chanika.
These are the offerings of people.
Sasa mnampa kazi mchungaji, anaanza kuwa na urafiki na wa daradara. Anaanza kuwafuatilia. Tuna change. Unashika wapi? Na 40,000 hapo. Lete bwana mchungaji. Steve ndo anajua. Naanza kuwa na urafiki na watu wa sheri. Yaani hizi nikasema ukiziweka mfukoni lazima suruali idondoke kama mfalme Daudi. Bwana asifiwe.
Praise the
Unatembea suruali dubui kwa sababu mzigo ni mkubwa. Tubadilike.
Let us change, people of God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tubadilike watu wa Mungu.
Let us change the people of God.
Mungu, mimi siko hapa kukuhukumu, ila niko hapa nikukumbushe na ubadilike, ndipo utakapokutana na Bwana.
I am here, not here to judge you, but I am here to make you remember for you to meet God.
Kuna siku nilitoa mfano, wangapi mnakumbuka?
The day again, an example.
Naomba wao waje wamama watatu, wanne. Wamama wanne njooni.
Come for women here.
Njooni tu.
Come here.
Yeyote, dada, mama, njoo. Haya. Huu mfano naurudia ili unielewe. Uko na watoto wangapi mama Melkisedeki?
So I'll repeat this.
Mmoja. Tujifanye mimi ndo Melkisedeki. Ila ni mfano, sio kweli. Melkisedeki usije ukachukia. Hii hapa mimi ndo mmeo nakwambia hii ni pesa ya nini? Ya matumizi. Shilingi ngapi? 500, sawa. Shilingi ngapi? Kuna watoto wangapi? Haya. 50. Kuna watoto? Haya. Usingekuwa na mtoto. Tujifanye kuachia matumizi. Mwingine hapa. Ee Mungu wangu. Eh? Haya. Nishakufundisha kwambia usitoe kitu ambacho hata wewe ukipewa huwezi ukakipokea. Shilingi 500 ana mtoto, una mtoto mmoja? Shilingi 500 ana mtoto mmoja. Inatosha haitoshi? Eh? Kwa nini haitoshi? 50 inatosha haitoshi? 200 inatosha haitoshi? 100, 10,000 angalau. Sasa hizo ambazo mnasema hazitoshi ndizo hizo hizo mnazoleta. Nishakufundisha nikasema usitoe kitu ambacho hata wewe ukipewa. Mimi nina uhakika mumeo akikuachia 500, rafiki yangu, kuna mawili, huenda amerogwa au kavuta bangi. Uongo ukweli? Eh? Okay. Au we binti ndo, au akina mama umeshaolewa, wakati unachumbiwa yule jamaa ule naye sasa anakufuata na kufuatilia. Anakuta dukani anakupa shilingi 100. Kwambia bwana mimi nakupenda, hebu shika 100. Ukirudi nyumbani ukamwambia mama yako, anaweza kukwambia yani kemea pepo haraka, hilo ni pepo la kuzimu kabisa. Bwana asifiwe. Msije mkasema Yesu ametenda muujiza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yesu akusaidie. Ziache kwanza zikae hapo wazione vizuri sadaka zao.
Jesus help you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Wangapi mnasema kwa kweli tunabadilika?
We must do change. Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord.
Nimalize kwa kusema
I'll finish by saying,
ukimpenda Mungu utampenda na mtumishi wake.
if you do love God, you love.
Ingia ofisini si kwa ajili ya shida.
Just sometimes come to my office not because of problem.
Eh? Unakuja tu na bahasha unasema mchungaji, nimekuletea chochote.
Just coming with the envelope and say, man of God, I brought something for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mchungaji utakunywa soda, mchungaji utakula hiki, mchungaji utaweka mafuta ya gari.
Man of God, this you drink. This will something.
Na mimi nakaa, ngoja nikwambie ukweli.
So let me tell you the truth.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo, ngoja nikutajie haraka tumalize ili tuende kwenye zoezi lingine. Kitabu cha Mwanzo,
On the book of Genesis,
Mwanzo ngapi? Mwanzo 27 mstari wa kwanza, utasoma sura nzima. Utaona habari za Yakobo, no, habari za Isaka alipokuwa mzee akawa amepovuka macho haoni tena.
so Isaac was getting older.
Na ikumbukwe kwamba Isaka alikuwa na watoto mapacha wawili ambao ni Esau na Yakobo.
So Isaac got twins, Esau and Jacob.
Biblia inasema Isaka akamwambia Esau, kwa sababu ndiye alikuwa na uhalali wa kupokea baraka ya mzaliwa wa kwanza.
So Isaac told Esau that he was a firstborn.
Akamwambia, nenda ukanitafutie mawindo, uniandalie chakula kitamu, nile nishibe, nafsi yangu ikishiba.
He told him, God bring me that prepare me good food that I will eat and be.
Ukisoma ule mstari wa 4 inasema nafsi yangu ikishashiba
When my soul is satisfied, I will bless you.
nikubariki. Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Ngoja nirudie tena. Kuna watu wanajua umu waga wananibariki. Ukweli ukinibariki sikusahau moyo wangu wote.
Amen.
Lakini wewe ambao unaniletea matatizo kuanzia Januari mpaka Disemba, naweza kukusahau. Sikudanganya. Kuna watu nikipiga hivi magoti nakukumbuka, huyu Bwana mkumbuke.
So that people when I kneel down,
Sadaka ina nguvu.
amen.
Halo? Ndio maana unaweza ukawa na watoto watano.
That's why you can have 5 children.
Watoto watano, huyu katika watano kuna mmoja tu haipiti wiki anakutumia hata 10,000, 20,000.
5 children. Out of 5, there's the one who sends you money.
Wote ni watoto wako, lakini moyo wako utamwelekea sana yule anayekupa chochote.
All of them are yours, but your heart will be to that one who cares for you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord again.
Bwana asifiwe tena. Ukitaka Mungu akusaidie, zingatia haya, na naamini Yesu wa mbinguni atakusaidia kuanzia sasa, ili mwakani tunapoingia 2025 tusitembee chini ya umaskini na laana.
If you want God to help you, follow this. And I believe Jesus in heaven help you. From today, so that the coming year, when we enter 25, we will not walk under poverty and curses.
Jumapili leo tutafundisha roho ya umaskini inapotenda kazi.
I will teach you on Sunday about how the spirit of poverty works.
Jana nimegusia tu sijafundisha, nikasema kuna watu maisha yenu yote ni kwenda kwa mangi kuchukua robo unga. Ndio maisha yako.
That here you are ordained to live a low standard of life.
Kuna sehemu Mungu anatakiwa atutoe.
There's somewhere God will have to deliver us from.
Bwana asifiwe. Yesu hakuja kutoa mapepo tu na magonjwa, amekuja ili pia aondoe umaskini, aondoe hali mbaya, tuishi kwa amani na furaha.
Jesus did not come only to deliver demons. He came also to bring out poverty, for us to live in joy.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe tena.
Bless the Lord.
Wangapi mmeelewa nilichosema?
How many do you understand?
Punga mkono namna hii.
Wave your hand.
Wangapi mnaithamini kazi ambayo inafanywa hapa na mtumishi wa Mungu?
How many do you?
Haya, unayethamini njoo nibariki.
If you value, come forward and bless me.
Leta hela.
Bring money.
Hela. Mimi sinaombea kila siku hapa. Barikiwa. Kuna muda naomba mpaka na wiki nzima nimeugua, nimelala nyumbani. Lakini wakati mwingine mapepo ninayoyatoa yananifuata, ananiambia wewe, kwa nini unamkomboa huyu? Haya, lete. Sawa. Lete. Hapo uje umeikunjua vizuri. Usilete kama unaleta kwa mganga wa kienyeji. Ikunjue vizuri, barikiwe. Wow, barikiwe. Lete. Barikiwe sana. Lete. Lete, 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 lete. Mimi kila siku niwe ni kukemea mapepo tu. Safi doto. Na wewe ubarikiwe. Alafu ukibakiza unayo na mtuma panya aichomoe sasa. Lete. Lete. Mungu akubariki Elena. Lete. Hii ni mtumishi wako, kila siku napiga pepo. Anasema nirudishie 5,000 ya nauli. Lete. Barikiwa hii. Lete. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Bwana wa mabwana. Bwana Yesu wewe. Unastahili wewe Bwana. Bwana asifiwe. Kidogo mmepoza machungu ndio kwa damu.
Amen.
Yamepoa kidogo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yamepoa. Nakupenda sana.
I do love you.
I love you. Yaani mimi hivi unapoona sitabadilika.
I see me, I will not change.
Yaani hata tuwe watu 10,000, 5,000, hakuna kiingilio cha kumuona mchungaji.
Even if you come to be, there's no price I'll be blessed to go to see me.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kama ni
You'll be seeing me, I will see me freely.
bure. Sitauza mafuta, sitauza maji,
I will not sell oil. I will not sell water.
sitatunga uongo na ukweli nipate hela, ila nitapiga ukweli.
I will not live, but I preach truth.
Sawa? Na ninaomba kila Jumapili uone.
And I beg every Sunday.
Hebu tulia kwanza, naongea kwa juu. Kila Jumapili
Every Sunday,
uone unaandaa hela ya kumbariki mchungaji wako.
you come with money to bless your pastor.
Sawa?
All right?
Kuna mama mmoja, Mama Janeti yuko hapa, amenikumbusha. Njoo Mama Janeti. Wakati nawaza ujumbe, Mungu Roho anasema Mama Janeti Mungu akamsemesha usiku kwenye ndoto. Ngoja asikilize alichokisema. Na jana aliponifuata nikampa andiko, nikasema, nilimwambia wewe Mungu amesema, kumbe Mungu anakusudia niwaambie hawa watu. Hebu uliona nini Mama Janeti? Uliambiwa nini?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliota naambiwa nitoe sadaka ya nabii, na hiyo sadaka nilikuwa siijui. Ikabidi nimuulize mchungaji, sadaka ya nabii ni sadaka gani?
Sawa, natosha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Lakini wakati anaambiwa yawezekana hana. Unaona mambo ya Mungu? Hebu mtu mmoja anifungulie Mathayo 10:41 kwa haraka haraka. Mtu mmoja afungue. Mtu mmoja afungue hapo ili tumalize. Twende kwenye zoezi fulani alafu nakwenda kukuombea. Mathayo 10:41. Ampokeaye nabii kwa sababu na nini?
Soma, ampokee nabii kwa kuwa
Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya basi inatosha.
ni nabii atapata thawabu ya nabii.
Nabii ni mtumishi wa Mungu yeyote aliyeitwa na Bwana, anayechunga kundi la watu na anayehudumia watu. Bila sema anayempokea nabii kwa sababu ni nabii atawapa. Kumbe watumishi wa Mungu wana thawabu, wana baraka ambazo wanaweza kuziachilia ndani ya maisha ya watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Jesus.
Kwa hiyo kuanzia Jumapili ijayo, Mungu akikusaidia unasema hii sadaka nampelekea mtumishi.
So from coming Sunday,
Sio unamtolea Mungu, unampa mtumishi, sio? Elewa hilo. Bwana asifiwe.
Amen.
Achana na za upendo na shukrani na nini, no. Lakini tunapo wakati wa kuondoka, mtaitwa wenye sadaka ya kumbariki mtumishi, unakuja unanibariki na mimi natamka neno juu yako.
Amen.
Wakati naliwaza, Mungu akanithibitisha kupitia yule mama. Alivyosema nilimsomea andiko, nikamwambia ulichosema hata mimi Mungu alishanieleza. Yesu wa mbinguni akubariki.
Amen.
Nisisitize tu hili kabla ya maombi, naomba tusimame kidogo.
Let us stand up.
Lakini pia niombe baada ya ibada tu, baada ya ibada tukishamaliza kuketisha watu kwenye viti, kuwaombea wagonjwa na vitu vyote tumemaliza, tumeomba baraka, watu sijui ambao wanabaki na nini. Naomba wale, hii ni siri ya mtu, nitaomba wale wote, mtu anayesema mimi nahitaji kutumika na wewe mtumishi. Kutumika kivipi? Kwa ajili ya kuisogeza kazi ya Mungu, ambaye yuko tayari kumtumikia Mungu kwa mali zake kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ujue iko hivi, kuna vitu vingine tunatakiwa tusaidizane. Kuna watu wengine nitawapanga ambao wanahusika na kuangalia vyombo na masuala ya umeme. Yaani huko mimi sihusiki. Kwa sababu utasikia mchungaji umeme umeisha, mchungaji taa zimeungua, mchungaji betri, yaani unataka kuchanganyikiwa sasa. Hata kama unaomba maombi yanakata. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutaweka watu ambao watakuwa wanahusika na hivyo vitu. Hata kama kuna shida imetokea kanisani, wao ndo wanaambiwa wanafanya hivyo vitu, na inawezekana kwa sababu hii huduma ni ya kwetu sote na tunamuona Mungu wote kupitia madhabahu hii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naomba wale watakapomaliza ibada, yule anayesema mimi mchungaji najisikia kutumika pamoja nao, mimi naomba tu uje mje kanisani na nili wote mtaingia ofisini, nitaongea na ninyi kisha nitawagawa kwa namna fulani na nitawapa maelekezo. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Please help me.
Naomba unisaidie.
Please help me.
Naomba unisaidie.
Please help me.
Naomba kupitia ujumbe nimeelewa nini maana ya mchungaji, nini maana ya utumishi.
Through this song, I understood whether I am a pastor, what
Fanya sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mwambie Bwana kwa kinywa chako, Yesu ninaomba unisaidie. Yesu ninaomba unisamehe. Katika jina la Yesu aliye hai. Baba, kanisa lako limesikia, kanisa lako limetambua, kanisa lako sasa Bwana. Sema, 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 sema mbele za Bwana, sema, sema katika jina la Yesu. Mwambie Bwana chochote, mwambie Mungu chochote katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Kinanda,
Katika jina la Yesu aliye hai. Baba, tu tayari kwa ajili ya kulisaidia kanisa lako, kwa ajili Bwana ya kuliponya kanisa lako, kwa ajili Bwana ya kuinua kanisa lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana tusaidie, e Bwana tupiganie, e Bwana tuwezeshe, e Bwana tupe kibali, tupe neema Mfalme, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kwamba haya maneno ya fahamu, mpe roho ya ufahamu, asiwepo hata mmoja Bwana. Ni mapenzi yako Mungu, ili Yehova ubadilishe maisha yetu, ili Yehova usaidie maisha yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba, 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 mwambie Bwana kuna kitu kinabadilishwa ndani yako, kuna utumishi unabadilishwa ndani yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nami nibariki, nami nipatie, nami nizidishe, nami niongezeke, nami nikue, nami nipande kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu ya, katika jina la Yesu ya, katika jina la Yesu ya. Asante Bwana wa mabwana, asante Mfalme wa mfalme, niko ambaye niko, mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye uweza, mkono wako wenye neema, mkono wako wenye kibali. Kwa dakika moja omba, kwa dakika moja omba, kwa dakika moja omba. Rabababa. Wakati unaomba, kwa wakati unaendelea kuomba, kuna mtu anasikia jambo ndani yake, anatamani aje ajiungamanishe na madhabahu, anatamani aje aseme neno juu ya madhabahu. Chukua sadaka yako, njoo haraka haraka. Mkono wa Bwana usipungue kwenye maisha yako, mkono wa Bwana usipungue kwenye maisha yako, mkono wa Bwana usipungue kwenye maisha yako, mkono wa Bwana usipungue kwenye maisha yako. Yesu akutetee, Yesu akupe neema, Yesu akupe kibali, Yesu akupe kibali, Yesu akupe kibali kwa jina la Yesu.
Chooni. Mfanye haraka, nimesema kama una neno la kuja kusema madhabahuni, chukua sadaka yako ndio useme, lakini wakati huo wale wanaofanya mitihani waje tu haraka haraka. Asante Bwana Mfalme. Endelea kumshukuru Mungu hapo ulipo. Simama, simama, unafanya mitihani simama. Hata kama ni mwanao njoo simama. Na ninyi mnafanya mitihani watoto? Mnafanya mitihani? Yeah? Haya, shika vichwa vyenu.
Take your head.
Baba Mfalme, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Bible inasema usimwache elimu aende zake, kwa maana elimu ni uzima, ni urithi unaodumu. Kuna wanaokwenda kufanya mitihani, lakini kuna ambao wamesimama kwa niaba ya ndugu zao, kwa niaba ya watoto wao, kwa niaba ya watoto wao, kwa niaba ya marafiki zao. Yesu, ninaachilia mkono wako usioshindwa. Ninaachilia mkono wako usioshindwa. Ninaachilia mkono wako usioshindwa. Wanapoingia kwenye madarasa, Baba ninaomba ukawasaidie. Baba ninaomba ukawalinde. Baba ninaomba ukawawezeshe. Kila walichokisoma wakakikumbuke. Ninakataa mapepo yoyote yanayoingia Bwana na kupofusha fahamu zao, ninazikomboa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, nitakapoweka mikono, huu ni mkono wa ushindi, ni mkono wa neema, ni mkono wa kibali. Utatembea pamoja nao, utawawezesha. Hakuna atakayefeli, hakuna atakayebadilishiwa mitihani, hakuna atakayeugua, hakuna atakayesahau, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea, receive, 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 pokea, receive. Mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus. Ufahamu, ufahamu kwa damu Yesu, ufahamu, ufahamu kwa damu Yesu. Pokea, pokea. Malaika watembea pamoja nanyi kwenye vyumba vya mtihani, msiondoke. Malaika watembea pamoja nanyi kwenye vyumba vya mtihani. Malaika watembea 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 nanyi
Malaika watembee nanyi kwenye vyumba vya mtihani, watembee nanyi, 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 watembee na watoto wenu, watembee katika jina la Yesu aliye hai. Tembea nao, tembea nao, tembea nao Bwana, tembea nao Mfalme, tembea nao kwa jina la Yesu. Ninazuia kila hali zozote zinazojitokeza Bwana, hali za kuanguka, hali za kuumwa. Yesu Kristo, wakitoka kwenye madhabahu yako waende na nguvu, waende na upako, waende na neema, waende na kibali, waende na neema, waende na ushindi, waende na neema, waende na baraka, waende na neema, waende na ulinzi, ulinzi wako Bwana, ulinzi wako Bwana, ulinzi wako Jehova,
Katika jina la Yesu. Yesu awatangulia wape kibali katika jina la Yesu. Amen. Sasa mbebe kidogo, mbebe huyu vizuri, mumweke pembeni pale. Nendeni mkae. Wahudumu saidiani watatu, bebeni vizuri. We worship you. Tukae kidogo, tunakwenda kumaliza sasa, ibada yetu imekuwa ndefu. Shika. Baba, asante kwa ajili ya binti huyu. Sadaka hii Bwana ikasimame pamoja naye, kwa sababu kesho anaingia kwenye chumba cha mtihani. Katika jina la Yesu aliye hai, ninaachilia upako juu ya maisha yake, naachilia neema juu ya maisha yake
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Afunguliwe kuanzia sasa, apone kuanzia sasa, awe huru katika jina la Yesu. We worship you, oh God. We worship you. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Edomu, njoo hapa nikuombee. Utakutenda kazi ya Bwana. Lakini pia kwenye praise team tunafanya mabadiliko kidogo, kwa sababu Gideon yuko busy na hata kazi mbalimbali. Kwa hiyo kuna piga tu magoti hapo. Kuna uongozi hapa ambaye Gideon tu atabaki kuwa mwalimu anapotokea, basi mambo yanaenda vizuri. Lakini kuna uongozi ambao ni kiongozi wa praise and worship ambaye ni Spola, ungekuwa unakuja haraka. Lakini pia kuna namna ambavyo wanaendesha praise. Pia kuna na mtu anaitwa Tumikia Makalesi, naomba niwaombee ili waendelee na huduma ya Bwana aliye hai. Haya. Njoo huko. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako, ninawabariki katika jina la Yesu. Kuanzia sasa wakaitende kazi yako sawa sawa na mapenzi yako, na mkabidhi Edomu mikononi mwako katika jina la Yesu. Pokea baraka na neema, pokea ushindi na kibali, na mkono wa Mungu Baba uwe pamoja nawe, ukaitende kazi ya Kristo Yesu sawa sawa na mapenzi yake katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki. Lakini pia kwenye vyombo hapo, wanaowasha vyombo ni huyu Edom, kama yupo, wanasaidiana na Baraka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maliza, leteni viti vyetu tukamilishe ule ujumbe wetu wa wiki iliyopita kwa wale ambao wameleta viti. Tufanye haraka vile ambavyo viko ofisini, fanya haraka. Siku ambazo sio za ibada tunakutana saa 11 kwa ajili ya maombi. Tunaendelea leo ni siku ya ngapi? Ya ngapi? Ya 10. Bado siku 11, lakini siku za ibada ni siku za ibada vile vile. Na tukitoka hapa manake nenda ukafungulie. Okay, hata msipovipa tufanye haraka ili tutekeleze kitu kimoja hapa. Kuna mtu mmoja yupo, naomba uchukue kitu kimoja ukirudishe pale.
Love you.
Hivyo maana tunakuja ibadani leo, muda wetu umeenda, lakini ndio mambo ya kimungu hayo. Tunataka tufanye ishara moja ambayo Mungu alinielekeza kwa wale ambao wameweza. Wewe ambao hujaweza, wala hakuna shida, wala usijilaumu. Okay. Nikimaliza kuomba hapa, kila mtu mila kwa yuko wapi? Nikimaliza kuomba hapa, kila mtu anaweza kuomba hapa, kila mwenyekiti nitakuwa namuita mmoja kuja huku huku juu na kiti chake. Ila wahudumu muwe around, kwa sababu kuna watu walishikiliwa na viti vya ukoo, leo vitavunjika. Baba Mfalme, katika jina la Yesu, asante Yesu kwa ajili ya neema yako, maana unasema tukaketi pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Nami Bwana ninajiketisha katika hiki kiti kama ishara ya kuketi pamoja na wewe, na nguvu zote ambazo zilikuwa zinanifuatilia, zile nguvu, roho za ukoo, roho za familia, roho za watu waliokufa, roho za kurudishwa nyuma, roho za aibu, roho za kuaibika, Yesu ninazikataa. Na kila roho zozote Bwana ambazo zilishikilia ndugu zangu akashindwa kuvuka mahali fulani, Yesu ninaomba mimi niwe wa kwanza kuvuka. Hakuna tena atakayeniketisha katika viti vyao. Nimevikataa hivyo viti vyao, nimemkataa adui, nimemkataa shetani, nimekataa mizimu ya kwetu. Mimi Yesu utaniongoza wewe, mimi pamoja na uzao wangu, mimi pamoja na watoto wangu, mimi pamoja na mke wangu, mimi pamoja na familia yangu. Nitaketi pamoja na wewe, nitatawala pamoja na wewe, nitamiliki pamoja na wewe, nitainuka pamoja na wewe, nitapona pamoja na wewe katika jina la Yesu. Asante Mfalme, kwa sababu Mungu unastahili kupewa sifa katika jina la Yesu. Amen. Mlete mwanangu. Mlete. Baba, asante katika jina la Yesu. Ninamwombea mwanangu Milako, ninamuweka wakfu yeye kama mzaliwa wangu wa kwanza. Yesu Kristo nakomboa, namkomboa kutoka kwenye roho za siri, zile ambazo zilinitesa mimi zisimtese, zile ambazo zilinifuatilia mimi zisimfuatilie. Akawe ni mtoto anayekupendeza, akawe ni binti anayekupendeza, akawe ni binti mwenye ufahamu na akili, katika jina la Yesu. Ninambariki Mfalme, ninaachilia baraka zako na neema yako katika jina la Yesu. Amen. Njoo Evodia. Kiache kiti hapo bwana. Bebe mtoto. Sio kwa amelala wapi? Nenda mlaze huko alipokuwa amelala. Ai. Ningefanyaje? Bwana asifiwe. Wahudumu ndo wazunguke wahudumu. Baba, asante kwa ajili ya mama huyu mchungaji, namweka mikononi mwako. Roho zote za ukoo na familia, roho zote za kuketishwa katika kiti cha familia zimeshindwa katika jina la Yesu. Nami namketisha katika neema ya Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Anayefuata haraka. Bwana Yesu. Baba, mama huyu amekubali, ameamini. Ninajua viko viti kutoka Katavi vinavyonena mabaya, viko viti kutoka Sumbawanga vinavyonena mabaya, lakini kiti chako cha rehema kinanena mema. Nami Yesu namtoa katika viti vile, katika viti vile, katika viti vile, katika viti vile vinavunjika katika jina la Yesu. Kuanzia sasa kiti chako Bwana kikanene mema, kikanene mema, kikanene mema, kikanene mema, kikanene mema, na ketisha maisha yake katika nyumba ya Bwana, kisiwepo chochote kitakachomgusa na kumzuru katika jina la Yesu. Amen. Fanya haraka. Baba, asante kwa ajili ya mtumishi wako Salivius, namleta mikononi mwako. Viko viti kutoka kwao vinavyonena mabaya, vinavyonena uovu, vinavyonena kushindwa, vinavyonena umaskini. Baba, ninaomba kupitia ishara hii, Yesu Kristo, Mazima mazima, akombolewe kutoka kwenye hivyo viti katika jina la Yesu. Aketishwe maisha yake katika nyumba ya Bwana, akastawi kama mwerezi wa Lebanoni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Fanya haraka. Baba, asante kwa ajili ya Evodia, namleta mikononi mwako. Viti vya ukoo, viti vya familia, viti vya uganga, viti vya kichawi, viti vya kimizimu, vyote Bwana havina mamlaka. Namketisha katika kiti chako cha baraka, katika kiti chako cha hatima nzuri, katika jina la Yesu. Pokea baraka. Amen. Baba, asante kwa ajili ya mama huyu, yeye pamoja na mtoto wake, ninawaketisha katika kiti cha neema. Baraka ya Bwana iwe juu ya maisha yao. Maisha yao yanaketishwa mbele za Bwana. Ninayatoa katika viti vyovyote, viti vya ukoo, viti vya kifamilia vinavyonena mabaya, ninamtoa katika jina la Yesu. Mkono wako ulio hai uwe pamoja naye katika jina la Yesu. Amen. Baba, asante kwa ajili ya dada huyu, namketisha madhabahuni pako, namketisha nyumbani mwako, namketisha katika nyua zako Bwana. Viti vyovyote vilivyokuwa vinanena mabaya, vinanena mabaya, vinanena magonjwa, vinanena mateso, ninaviondosha kwa jina la Yesu. Havina mamlaka kuanzia sasa. Kiti cha Mungu kinachukua nafasi katika jina la Yesu. Amen. Baba, asante kwa mtoto huyu, namketisha nyumbani mwa Bwana. Ninamuondoa katika mateso, ninamuondoa katika roho zote, roho zinazotembea kizazi hadi kizazi zisimpate yeye. Bwana Yesu, kuanzia sasa kiti cha Bwana kikanene baraka, kikanene neema, kikanene ushindi, kikanene Bwana nguvu na uwezo katika jina la Yesu. Amen. Baba, asante kwa ajili ya mtoto huyu, namketisha nyumbani mwako, ninamwombea baraka. Kiti cha kwao kisinene, kiti chako kinene katika jina la Yesu. Amen. Biashara. Fanya haraka. Baba, asante kwa ajili ya Samueli, ninamwombea baraka, ninamwombea neema, ninamwombea kibali, namketisha maisha yake, afya yake, uchumi wake na kila kitu kikaongozwe na wewe, kisiongozwe na kiti cha kwao, kisiongozwe na kiti cha ukoo, kisiongozwe na kiti cha adui, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa haki na baraka ziwe juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Amen. Asante Bwana kwa ajili ya dada huyu, ninamweka mikononi mwako. Kiti chako kikanene mema, kiti chako kikazungumze mema. Ninakataa kiti cha mabaya, kiti cha magonjwa, kiti cha mikosi, kiti cha laana, kisinene chochote katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa hata huyu mtoto namketisha Bwana, baraka zako ziwe juu yao. Amen. Fanya haraka. Wa thamani maishani mwangu, wa thamani. Baba, namketisha mtoto Rightness mikononi mwako na nyumbani mwako katika jina la Yesu. Anapokuwa Bwana uwe pamoja naye. Kiti chako kisinene, kiti cha popote kisinene, bali kiti chako kinene katika jina la Yesu namketisha. Amen. Baba, asante kwa ajili ya binti huyu Merina, namleta mikononi mwako. Kiti chako kikanene mema, kikanene mema kwenye maisha yake, na kila kitu kisicho sawa kuanzia sasa kikaondolewe, bali kiti chako Bwana kikanene mema, kikanene mema, kikanene mema katika jina la Yesu. Amen. Fanya haraka. Baba, katika jina la Yesu naachilia mafuta yako, kiti cha ukoo, kiti cha giza, kiti cha uganga, kiti cha kichawi kilichokuwa kinanena juu ya Levina kinaharibiwa sasa, kinaharibiwa sasa, kinaharibiwa sasa. Hicho kiti cha miguu yote mitatu minne na kivunja na kata kwa jina la Yesu. Maisha yako kuanzia sasa na yaketisha katika kiti cha Mungu.
Kiti cha laana kinawaka moto, kinawaka moto, kinawaka moto, kinawaka moto, kinawaka moto by power of Holy Ghost. Haya, ondoka we kiti, ondoka we kiti, ondoka we kiti, ondoka we kiti, ondoka we kiti. Umemshikilia muda mrefu, ninakuamuru, ninakuamuru leo, nakuamuru maisha yake nayaketisha nyumbani mwa Bwana, nayatoa mahali pa juu pa shetani, mahali pa juu pa giza, mahali pa juu pa giza, pasuka, go. Beba, weka chini. Kiti chochote kinachosema juu ya Florida Kaiser, hicho kiti cha madhabahu, madhabahu za watumishi wa uongo, madhabahu za watumishi wa uongo wanaomfuata mama huyu na kumtesa, kuanzia sasa kiti chenu kimeondolewa, kiti chenu kimeondolewa. Kiti cha Mungu kinachukua nafasi, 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 kiti cha mateso, pasuka, pasuka, pasuka kiti, pasuka kiti. Na hiyo madhabahu iliyokuwa inanena mabaya haitanena tena. Kuanzia sasa baraka ya huyu mama inarejeshwa, inaketishwa nyumbani mwa Bwana. Ukamtetee Bwana, ukawe pamoja naye Bwana, katika jina la Yesu. Mlete, lazima akikalie. Wasaidie. Steve, vipi? Kaa. Keti. Keti. Haya. Rejesha kile ulichochukua. Rejesha. Rejesha wewe nabii wa uongo, rejesha. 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 Fire! Namketisha nyumbani mwa Bwana. Mateso kuanzia sasa hayatainuka tena. Atayatafuta na hatayaona. Yuko huru. Mwache. Baba, asante kwa ajili ya dada huyu. Maisha yake naketisha nyumbani mwa Bwana. Kila ila zote za adui zinashindwa kuanzia sasa. Namketisha nyumbani mwa Bwana. Uwe pamoja naye, umpiganie. Kiti kinene mema kwa jina la Yesu. Hicho kiti kinachonena mauti kisinene juu ya maisha yake kwa jina la Yesu. Pokea baraka. Amen. Baba, asante kwa ajili ya Martha, namleta mikononi mwako. Kiti chako Bwana kinanena mema, kinanena mema, kinanena mema, kinanena baraka, kinanena afya, kinanena uzima. Kiti cha uchawi, kiti cha giza kinavunjika, na kuanzia sasa namketisha rasmi nyumbani mwa Bwana. Amen. Tufanye haraka. Baba, asante kwa ajili ya Spora Migata. Kiti chako kinanena sasa, kinanena sasa, kinene juu ya huduma, kinene juu ya maisha, kinene juu ya familia, kinene juu ya hatima yake katika jina la Yesu. Na vile viti vyote ambavyo havifai, havina mamlaka, natoa maisha yake na kuyaweka mahali pako Bwana katika jina la Yesu. Amen. Fanya haraka. Mbona mwisho? Linda. Baba, asante kwa ajili ya Linda, namleta mikononi mwako. Saidie. Kiti cha kwao, ewe kiti vunjika, vunjika kiti, vunjika kiti, kinavunjika hicho kiti. Kaa na kuketisha. Kaa, msaidie akae hapo. Huu ni moto lao. Keti kwa jina la Yesu. Utaki kukaa. Leo ndio mwisho wako. Leo ndio mwisho wako. 1, 2, 3. Out, kaa. Keti. Mighty name of Jesus. Mwache, mwache, msimlazimishe. Haya. Kiti cha mateso. Kiti cha mateso. Kiti cha mateso kinavunjwa. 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 Kinavunjwa hicho kiti. Kinavunjwa hicho kiti. Vunjika, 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 vunjika. Leo ndio mwisho. Mateso yote, magonjwa hayatamrudia tena. Kimevunjwa,
Kimevunjwa hicho kiti, kimevunjwa hicho kiti. Na kiona kigoda, hicho kigoda.
Uliweka wapi? Uliweka uvunguni ili
asifunge ndoa. Anafunga kwa jina la Yesu. Anaketishwa kwenye kiti cha baraka, anaketishwa kwenye kiti cha baraka, anaketishwa kwenye kiti cha baraka, anaketishwa kwenye kiti cha baraka. 1, 2, 3. Anafunga ndoa na maisha yake yanafunguliwa, yanatoka uvunguni, yanatoka uvunguni, ameketishwa, ameketishwa kwa ushindi wa Yesu Kristo. Pokea ufungulivu.
Ishafunguliwa. Msogeze pembeni. Hivi vitu vipo kiroho. Tunaposema tusemi kwa kujifurahisha. Baba anamleta Hana Karumna mikononi mwako. Hicho kiti cha Wahaya kinachonena mateso, hicho kiti cha Bukoba kinachonena mateso, kinachonena mateso, kinachonena kifafa, kinachonena magonjwa, hicho kiti kinapasuka, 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 yapasuka, pasuka, pasuliwa,
pasuka, fire, fire kwa jina la Yesu. Haya, pasuka kiti, pasuka. Namtoa kwenye viti vya giza, namtoa kwenye misonge, namtoa makaburini, namtoa, namtoa kwa jina la Yesu. Anatoka, anatoka, anatoka
Mkokie,
anatoka. Toka huko ulikokamatiwa, toka huko ulikokamatiwa, toka, toka, toka. Omuliro, fire, fire.
Aya, mutaishure, mutaishure ugende, mutaishure ugende, mutaishure, utagaruka
moto,
toligaruka. Nenda, kiti chako kimevunjwa katika jina la Yesu. Peleke huko. Anasimama, yuko free. You are free right now. Go and sit. Uko huru. Kila kiti kinabomolewa tu. Baba, asante kwa ajili ya Melkisedeki pamoja na binti yake, namleta mikononi mwako. Kila kiti Bwana, kiti cha nyumbani, kiti hicho Bwana kinachonena mabaya, kinachonena laana, kinachonena umaskini,
kinabomolewa kwa jina la Yesu.
Namketisha kwenye nyua zako katika jina la Yesu. Amen. Fanya haraka. Fanya haraka. Kaa kukumbatie. Turahisishe. Baba, asante kwa ajili ya mama huyu, na uleta uzao wake yeye pamoja na uzao wake, na uketisha maisha yao katika nyumba ya Bwana na katika kiti cha Bwana. Kiti kikatoe maamuzi, wachawi wasitoe maamuzi, waganga wasitoe maamuzi, katika jina la Yesu. Pokea baraka. Amen. Baba, namleta binti huyo Eliza, naleta hatima yake, naleta masomo yake katika jina la Yesu. Hicho kiti cha kibibi kilichokuwa kimesimama kwenye maisha yake kinabomoka sasa, kinabomoka sasa. Hatima ya binti inaachiliwa, akawe huru na akawe mzima katika jina la Yesu. Amen. Baba, asante kwa ajili ya mtoto huyu Msifuni, namleta mikononi mwako, namketisha nyumbani mwa Bwana, namtoa kwenye maruerue na mauzauza ya shetani yanayomfuatilia katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Fanya haraka. Baba, asante kwa ajili ya binti huyu Sara, namleta mikononi mwako. Kila kiti kilichokuwa kinanena mabaya, kiti hicho, kiti cha giza, kiti cha mateso, kiti cha mahangaiko, kiti cha kushindwa, kilichokuwa kinanena mabaya kinabomoka sasa, kinabomoka sasa, kinabomoka sasa, kinabomoka sasa. Hicho kiti hakina mamlaka, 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 katika jina la Yesu. Baba, namketisha iwe pamoja na elimu yake, akafanikiwe katika jina la Yesu. Amen. Asante kwa ajili ya mtoto huyu, namketisha, namwombea baraka na neema, maisha yake Bwana yakanene mema, kiti kikanene mema juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Amen. Unaitwa nani?
Baba, namkomboa Paskazia kutoka kwenye kiti hicho, kiti hicho, kiti hicho, kiti cha bibi, hicho kiti cha bibi kinachemuka moto, kinapigwa moto, kinapigwa moto. Oh my God, kinaungua hicho kiti, kinaungua hicho kiti, kiti cha kichawi. Haya, bomoka, bomoka na kivunja na mtoa hatima yake, na irejesha nyumbani mwa Bwana, na irejesha nyumbani mwa Bwana. Mwachilie mtoto huyu, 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 achilia elimu yake, achilia ufahamu wake, achilia, achilia, toka, toka kwa jina la Yesu. Namleta mikononi mwa Bwana, ameketishwa. Baba, sante kwa ajili ya Jennifer, namleta mikononi mwako, namketisha kwenye kiti chako, namtoa kwenye kiti cha enzi cha familia na ukoo, kiti cha enzi cha babu na bibi. Hicho kiti kinalipuka kilipo, malaika wa moto wanakilipua, malaika wa moto wanakilipua, malaika wa moto wanakilipua, wanasimama kilipo hicho kiti kinapigwa kwa jina la Yesu. Achilia, achilia, achilia kila kitu cha huyu binti, achilia kila kitu cha huyu binti, achilia kila kitu cha huyu binti. Kinalipuka hicho, kinalipuka hicho, kinalipuka hicho. Yesu anapiga, Yesu anawapiga, Yesu anawapiga, Yesu anawapiga, Yesu anawapiga. Wanalipuliwa, wanalipuliwa, wanalipuliwa. Power! Power! Mwachie. Go! Nenda haraka. Nenda, kile ulichoshika unaachilia. Kile ulichokichukua kinarudi juu ya binti huyu. Rudisha, rudisha, rudisha maisha yake, rudisha nyota yake, rudisha afya yake. Power! Unalipuka, unalipuka, unalipuka. Go out. Maisha yako kuanzia sasa yanaketi nyumbani mwa Bwana, yanatoka kwenye vilinge, yanatoka kwenye vilinge, yanatoka kwenye vilinge, yanatoka kwenye vilinge, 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 vilinge vya makabila, vilinge vya makabila, vilinge vya makabila, vinafyatuliwa, vinapigwa, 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 vinapigwa. Power! Uwe huru. Baba, asante kwa ajili ya Irina, namleta mikononi mwako, na achilia nguvu na upako maisha yake Bwana, na yaketisha nyumbani mwako katika jina la Yesu. Kila Bwana, kila nguvu yoyote inayoshikilia hatima yake kutoka kwenye kiti, hiyo nguvu inapigwa katika jina la Yesu. Keti yetu ya vyote aikae. Join msaidie, Steve, msaidie. Ikawe manukato. Baba, namketisha mama huyo nyumbani mwa neema, naachilia kibali, naachilia uweza, naachilia mamlaka kwa jina la Yesu. Ketishwa. Amen. Nimesema msaidianeni. Mama Janeti, bebeni huyo. Kama Inua mikono yako juu, sema Yesu nisaidie. Yesu nifungue. Yesu niponye. Yesu niweke huru. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema amen. Keti kwa dakika moja tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anakuwa ameamua. Sasa kuna watu wengine hamjaleta viti ila bado mpo kwenye viti vya enzi. Viti vya enzi vya umaskini. Lakini Mungu amefungua watu wake. Unataka nini? Haya, ondoka. Hicho kiti kimeteketea kwa jina la Yesu. Kimeteketea. Okay. Nirudie kusema, naomba wale ambao kama nilivyotangaza mnahitaji kuniona kwa ajili ya utumishi niliosema, ili niwaambie nini tunatakiwa tufanye. Naomba baada ya hapa wote, hata mwe 10 wangapi, mtaingia ofisini. Sitamani nitaje mtu, ila natamani mtu moyo wake ufanye kwa kutaka. Bwana asifiwe. Kesho saa 11 tunaendelea na maombi ambayo mnatokea karibu, lakini nilikuwa nimesahau hili tangazo. Jumatano siku ya ibada saa 10, naomba saa 8 kamili Watendakazi wote na viongozi wote, haijalishi unatokea wapi, kiongozi wa zoni, sijui kiongozi wa nini, Jumatano saa 10 na saa 8 na kuomba, tutakuwa na semina fupi mpaka saa 10 kabla ya ibada. Kwa hiyo hiyo Jumatano tuje mahali hapa. Praise team wote, wanakwaya wote na wataka hapa saa 8 Jumatano kabla ya ibada ili tuweze kufanya mambo. Bwana asifiwe sana. Wangapi mmenielewa? Yaani hapa kiti kiko kinawaka moto huko. Kilikuwa kimeshikilia kimeachia. Basi baada ya kusema nyosha mikono yako nikubariki. Huyo mwache Mungu aende kumtendea. Baba, asante kwa kubariki katika jina la Yesu. Ninaombea baraka na neema, ninaombea baraka na ushindi, ninaombea wiki linaloanza likawe ni wiki la baraka, likawe ni wiki la kibali, likawe ni wiki la uzima, likawe ni wiki la uwezesho katika jina la Yesu. Kila mtu Bwana akamiliki na kutawala, ukampe neema na uwezo. Bwana Yesu, wasio na kazi ukawape kazi, wanaohangaika Bwana ukawatulize mioyo katika jina la Yesu aliye hai. Pokea ushindi na uweza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Mungu usiyeshindwa kama wewe, Mungu usiyeshindwa kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, praise kwa Bwana. Kama wewe Yesu, kama wewe Bwana, kama wewe Yahweh, kama wewe, kama wewe Yahweh, kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama
Kuwa wewe. Utabaki kuwa wewe. Imba wewe, wewe, ni wewe, utabaki kuwa wewe. Wewe, ni wewe, utabaki kuwa wewe. Wewe, ni wewe, Bwana wewe, ni wewe, utabaki kuwa wewe. Hey, Yesu, Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Hey, hey. Mungu ni Mungu, utabaki kuwa Mungu. Wewe, Baba, utabaki